Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni Samia, Dr. Mwinyi waguswa kifo cha Mrema, wamkumbuka kwa uzalendo wake, upendo, vita ya rushwa, CCM, Chadema, ACT Wazalendo, CUF, msajili watoa pole. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika anwani za makazi kuwezesha sensa kesho, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari wataja vyanzo matatizo ya figo, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni Samia apongezwa bilioni 150 ruzuku ya mbolea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgumba aomba Tanga iombewe mauaji uwivu wa mapenzi, habari katika ukurasa wa 7. Moi aanza kuweka mikono ya umeme, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika TPA yaagizwa kudhibiti vumbi makaa ya mawe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Agustino Mrema, siku za mwisho, mjukuu asimulia mambo aliyozungumza naye saa chache kabla ya umauti kumfika. Rais Samia, wanasiasa wenzake wamlilia, habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siasa, CCM yataka wadaiwa ufisadi bilioni 1.6 kushughulikiwa, habari katika ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika mtoto wa Simbachawene kuburuzwa mahakamani, habari katika ukurasa wa 6. Waziri wa zamani afariki dunia, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Watanzania wajipanga kwa sensa kesho, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenyewe limeandika simanzi, Samia, vyama vya siasa wamlilia Mrema, mke wake ateta na Nipashe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatoa ufafanuzi ajira makarani wa sensa, habari ni katika ukurasa wa 4. Anusurika kifo wakati akijifungua kwa mganga wa jadi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TRA yawekwa mtegoni leseni kwa madereva, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mtoto wa waziri aendelea kusota mahabusu, polisi wataja kinachojiri, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe mwanga wa jamii kwenye habari za michezo na burudani limeandika wanasoka saba wenye ndege kali binafsi, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Dejan Simba mtafurahi sana, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tozo ya ibua serikali yadai kuna upotoshaji, wataka wananchi watulie. ACT ya charuka Profesa Mpinga Dr. Mwigulu, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Mrema aliliwa, TLP yasema hakuna wa kuziba pengo lake, vyama vya siasa vyaeleza alivyoleta hamasa kwenye siasa. Samia asema alikuwa mwanasiasa mzalendo aliyefanya siasa za mageuzi kwa kutanguliza maslahi ya taifa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Simulizi ya kusikitisha, afungwa jela miaka 30 bila kosa, atolewa miaka 16 baadaye, azushiwa kufia jela, shamba aliloachiwa urithi pajengwa shule. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Mariam Ditopile amwagia sifa Samia, habari katika ukurasa wa 15. Makamba mwenyekiti baraza la mawaziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia, Dr. Mwinyi wamlilia Mrema, wasema alichochea ukuaji demokrasia, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kasimamieni marekebisho ya mishahara utumishi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. UDP wampongeza Samia mapumziko ya sensa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. WFP njaa inatishia maisha ya watu milioni 22 barani Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika Othman ahimiza mshikamano wa viongozi wananchi, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. MMF yahimiza jamii kuchangamkia fursa za maendeleo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni askari KMKM adaiwa kujiua kwa risasi, habari katika ukurasa wa 4. Mashamba 11 yakabidhiwa kwa wananchi Kilosa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukraine yashutumiwa kuwapa sumu wanajeshi wa Urusi, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mrema aliza wa Tanzania, Rais Samia amsifu mwanasiasa huyo kwa upendo na uzalendo wake. Mwinyi asema Mrema alitoa changamoto mapambano dhidi ya rushwa. Mzee Msekwa wa sira zito waeleza namna walivyofanya naye kazi, habari katika ukurasa wa pili. Kicheko mbolea ya ruzuku, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mchungaji atajwa ugomvi mke mume, habari ni katika ukurasa wa 19. Jafo agiza makarani wa sensa wasibugudhiwe, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ziara ya Shaka iacha neema wilayani Igunga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti hili ikiandika Ditopile ampongeza Rais Samia ruzuku ya mbolea, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika michezo, bao la Msebia lilivyoamsha shangwe Simba, habari ni katika ukurasa wa 13 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sensa ya watu na makazi 2022. Ijue tofauti ya sensa ya mwaka huu, matumizi ya vishikwambi yatarahisisha utunzaji taarifa na takwimu. Serikali itapata mwanga mpana katika kugawa maeneo wilaya, mikoa kulingana na uhitaji. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia toa bilioni 150 ruzuku ya mbolea, habari katika ukurasa wa 5. Lengo ni kupunguza makali ya bidhaa hiyo kwa wakulima. Amlilia Mrema, asema ni mtu aliyeleta mageuzi kwenye siasa za Tanzania. Shaka apigia debe serikali kusaidia minada ya mifugo, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Dr. Pindi Chana, mafunzo ya NCT kwa wadau 700 ni mwendelezo wa Royal Tour, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Dejan nitafunga sana, atambia bao la kideoni Zoran na koleza moto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Septemba 7, Simba vs KMC. Lakini pia gazeti hili limeandika Bangala aomba ulinzi, akerwa kupigwa viatu, uamuzi wafunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Azam tarehe 6 mwezi Septemba. Lakini pia gazeti hili limeandika Zahera Simba Yanga ndo balaa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mpole avunja ukimya, hii ni exclusive inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika maoni ya mhariri, wanamichezo tujiandae kuhesabiwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mrema aliza wadau wa soka, tetesi za usajili Ulaya, Klopp ataka pointi za Dezo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika EPL leo Jumatatu ni Manchester United versus Liverpool saa 4 kamili usiku Old Trafford. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion ni Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lete mzungu Zoran humwambii kitu kwa mzungu Simba, ampa majukumu mazito, amtabilia makubwa mwenyewe anza tambo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi anika usajili wa Manzoki Yanga Sports Club, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Aziz Ki Mayele waombewa ulinzi Yanga Sports Club, wa Nigeria wagomea milioni 270 za Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Simba afunguka sababu Boko kutoonekana, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.